Asante sana, asante sana wana IBM channel, Sir Benson Mwakilembe na wengine wote ambao wamekuwa wakitufuatilia katika uchambuzi wetu, wachambuzi zetu hizi za wababa kivita, historia ya dunia na ukuu wa Mwafrika. Ni kwamba taarifa ambazo zimetoka ni kwamba Joe Biden huenda asigombee tena ifikapo mwaka 2024 kwa sababu ya umri. Kwa sababu ya umri huenda Joe Biden asipate nafasi ya kugombania tena ifikapo 2024. Lakini pia sio tu kwa sababu ya umri, kwa sababu pia Joe Biden ana utamaduni ama ana shida ya kuto kuhifadhi kumbukumbu zake vizuri, ana shida ya kupoteza kumbukumbu mara kwa mara. Lakini pia sio tu hivyo, pia wanasema Joe Biden ni mtu ambaye analala sana, mara nyingi huwa anasinzia sana. Ana changamoto pia ya kusinzia wakati mwingine, na kusinzia kunampelekea kusahau baadhi ya mambo nyeti, baadhi ya mambo muhimu kama taifa kubwa la Marekani. Lakini pia rais huyu ama kiongozi huyu, rais wa 46 Marekani ambaye amezaliwa mwaka 1946 42, ambaye kwa sasa na miaka isiyopungua kama 79 80 hivi. Ni kiongozi ambaye inasemekana wazi kwamba katika historia ya Marekani hakukuwahi kutokea kiongozi Mkatoliki akaongoza Marekani kwa vipindi vyote viwili. Haijawahi tokea, hajawahi tokea hata siku moja kwamba eti rais Mkatoliki. Kwanza watu wafahamu kwamba historia ya Marekani katika marais 46 ni Wakatoliki wawili tu ambao wameongoza Marekani. Wawili tu. Wa kwanza kwa ni John F. Kennedy, huyu alikuwa ni Mkatoliki, aliongoza Marekani kwa msimu mmoja tu, msimu na hata msimu ukuisha akachapwa risasi kwa mambo yake ambayo wengi wanasema kwamba ni mambo ambayo alikuwa amejichanganya vibaya pamoja na kushindwa vibaya katika mtanange wa the invasion of pig au the Bay Pig invasion huko Cuba mwaka 1962 ilimpelekea pia mtaalamu huyu John F. Kennedy kuchapwa risasi, na sababu zingine kede wa kede, sababu zingine nyingi ambazo zilipelekea Kennedy kuchapwa risasi. Lakini pia ni kwa sababu tu, sababu kubwa nyingine ni ya Ukatoliki, sababu Marekani haipendi rais wa nchi kuwa Mkatoliki, na ndio maana katika marais 46 ni marais wawili tu wa Ukatoliki ambao wameongoza Marekani, na wote hawakumaliza muda wao inavyotakiwa. Wa kwanza John F. Kennedy hakumaliza muda wake, alishia kuchapwa risasi kama mbwa koko mtaani. Wa pili ni huyu ni Joe Biden ambaye yeye ndo ameingia madarakani mwaka 2021 kama rais wa 46 wa Marekani, lakini akiwa ni moja ya kiongozi ambaye ameingia madarakani akiwa mzee, yani rais mzee zaidi kuongoza Marekani ni pamoja na Joe Biden. Sasa wanasema kwamba kwa sababu ya umri na sababu kadha wa kadha kushindwa kuipeleka ama kuifikisha Marekani pale inapotakiwa, imesababisha Joe Biden huenda asipewe kete ama asipigiwe kura ama asigombee tena ifikapo 2024. Biden tutamsahau atakuwa naye tena. Kwa hiyo ni moja tu ya changamoto moja, lakini kikubwa ni kwamba kipindi hiki ambapo Biden, na niliandika kwenye makala zangu, kwenye makala yangu ambayo niliandika mwaka 2020 mwishoni mwezi wa 12, niliandika makala juu ya kuutabiri uongozi wa Joe Biden na changamoto ambazo atakutana nazo Joe Biden na sababu ambayo itampelekea Joe Biden huenda asiongoze kwa misimu miwili. Niliandika mwaka 2018 2020 tarehe 18 mwezi wa 12 niliandika kwamba uongozi wa niliandika namna Joe Biden atakavyokumbana na changamoto na vizingiti na vigingi ambavyo sijui kama ataviweza kulingana na umri wake na aina ya chama ambacho anacho, kwa sababu mtu pekee aliyekuwa na uwezo wa kuivusha Marekani pale ilipo leo ni Donald Trump, ambaye japo naye anapigwa vita na ikiwa vikwazo vya kila aina ili mwaka 2022 na 2024 asipate nafasi ya kuungwa mkono ama ya kugombania katika kinyang'anyiro cha urais unaofuata 2022 2024, miaka miwili ijayo mpaka hapa tulipo sasa. Lakini pia kingine ni kwamba niliweka wazi kwamba kuna changamoto kubwa ambazo zinahitaji kiongozi mwenye utashi, kiongozi mwenye akili nyingi, kiongozi ambaye ataweza kubalance mambo. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimefanya Joe Biden asiweze kugombania tena 2024 ni pamoja na mgogoro wa Urusi na Ukraine. Ni pamoja na mgogoro wa Urusi na Ukraine, na ni pamoja na mgogoro wake yeye Marekani kama Marekani na China, na ni pamoja na migogoro imekuwa mingi ulimwenguni, ambapo kifupi migogoro hiyo imeifanya Marekani kujiingiza katika matatizo mengi na kujenga maadui wengi nje ya Marekani, kitendo ambacho kimepelekea sasa hivi kwamba Marekani amejikuta amenunua ugomvi ambao sio wake, amenunua ugomvi wa Urusi ambao Ukraine ambao sio wake, ambao umepelekea kuathiri na kuharibu pakubwa uchumi wa Marekani, makampuni na kufa, sasa umepungua, mfumuko wa bei, hali ni mbaya. Hii imepelekea pakubwa kwamba wananchi wa Marekani kupoteza imani na uongozi uliopo madarakani, kupoteza imani na uongozi uliopo madarakani, kwa sababu inasemekana wazi kwamba karibia asilimia 88 ya Wamarekani wengi wakiulizwa wanasema hawana imani na uongozi uliopo, hawana imani na Democrats, hawana imani na Joe Biden, hawana imani kabisa, hawaamini kwamba wapo kwenye basi sahihi. Wanasema we are on the wrong track, we are in the wrong track. Na Joe Biden ushawishi umepungua, wanasema anakubalika kwa asilimia 43 tu. Mwaka jana ilikuwa anakubalika kwa asilimia 42, ambayo ni asilimia ndogo sana tangu enzi. Wanasema hata Richard Nixon, rais huyu mla rushwa aliyefilisikia Ikulu, yeye mwenyewe alikuwa anakubalika, lakini Joe Biden hakubaliki zaidi. Hakubaliki na Wamarekani wengi, hawana imani naye. Nchi manake imemshinda, uchumi umeyumba, hali ni mbaya, kwa sababu Marekani taifa kubwa, ni taifa kubwa, hiyo haionekani moja, lakini hali ni mbaya. Inasemekana wazi kwamba Marekani, Joe Biden ameshindwa kuongoza ile nchi, na mgogoro wa Ukraine na Urusi umepelekea Urusi ameshindwa kutatua mgogoro huo. Ameshindwa kutatua, maana yeye anaamini kupeleka silaha, anapeleka silaha, anapeleka silaha, anapeleka pesa, lakini pia masikini wameongezeka Marekani. Wanaolala nje wameongezeka Marekani. Watu wanaolala kwenye magari wameongezeka Marekani. Uzalishaji umeongezeka, umepungua nchini Marekani. Matajiri wamefilisika nchini Marekani, makampuni yamekimbia Marekani, yamekimbia China. Marekani imeshindwa kuwa competitive. Wanashindwa, ameshindwa. Yaani Mchina anamwacha vibaya mno. Mchina anamwacha Marekani mbali sana katika ushawishi, na ushawishi wa Marekani umepungua, sio tu ndani ya Marekani, hata Afrika, hata Amerika Kusini, hata Ulaya, duniani kote ushawishi umepungua. Na ushawishi unapopungua, maana yake ushawishi unapopungua nje ya Marekani, maana yake Marekani anakuwa yupo katika hatari sana ya kupoteza wanachama ama kupoteza maslahi yake nje ya Marekani. Sasa ushawishi umeshuka mno tangu kipindi cha Trump, ushawishi umepungua. Ameingia Biden, ushawishi umepungua zaidi. Na Marekani amekuwa akitumia nguvu sana katika kutatua migogoro yake nje. Pale anapoona maslahi yake yameguswa, mara nyingi huwa amekuwa akiintervene kupitia nguvu ya kijeshi. Sasa hii imekuwa ni changamoto. Marekani amejikuta ametengeneza maadui wengi sana, ametengeneza migogoro mingi sana, ambapo Marekani nasema ndio taifa ambalo bajeti ya ulinzi wa Marekani, bajeti ya ulinzi na usalama wa Marekani ni sawa na bilioni 800 dola za Kimarekani, lakini Marekani yeye anaspendi bilioni 700. Kwamba Marekani ndio taifa ambalo linaongoza kwa kutumia pesa nyingi sana katika swala zima la ulinzi na usalama nje ya Marekani. Kwa hiyo hali imekuwa ni mbaya. Kwa hiyo Biden tunamuaga Biden kwamba vita vina tabia kuondoka na watu kama nilivyosema mwanzo, na bado huu ni mwanzo tu. Na Biden alifikiri, unajua viongozi wengi wamekuja wamemwacha Vladimir Putin, wengi sana wamekuja wamemwacha Vladimir Putin. Sasa Biden ni huyu ambaye alitamka wazi kwamba Putin ataondoka madarakani. Sasa anaondoka yeye, kwamba hataweza kugombania tena ifikapo 2024. Sasa ataondoka yeye. Lakini pia kingine ni kwamba hali ya uchumi Marekani imekuwa ni ngumu, kwa sababu Marekani mwenyewe anashindwa Anashindwa afanyeje, kwa hali imekuwa ni mbaya zaidi, watu wamekosa imani naye, na kuchanganya na uzee, changanya na Ukatoliki na mambo mengine kadha wa kadha, inasababisha Joe Biden apoteze nafasi yake ya kugombania 2024, lakini pia asikubalike nchini Marekani. Na huenda pia hata huenda asipokuwa makini, huenda Biden hata 2024 asifike asipokuwa makini, huenda hata 2024 asifike asipokuwa makini, sababu anacheza na watu ambao ni wazoefu haya mambo. Anacheza na Vladimir Putin ambaye ni mtaalamu na ni mzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo tuseme tu bye bye Joe Biden na tuende tu kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akupe nguvu, akupe hekima zaidi, ili hii miaka yake miwili iliyobaki akafanye vizuri, basi huenda akarudisha matumaini na imani kwa Marekani wengi ambao hawana imani naye tena na hawaoni kama Joe Biden atawafikisha sehemu salama zaidi. Kwa mengineyo ni mengineyo. Asanteni sana, asanteni sana wanazengo, asanteni sana Baba Kivita, asanteni sana Baba Kivita na historia ya dunia, asanteni sana wana IBM, ukuu wa Mwafrika na wengine wote ambao wamekuwa wakitufuatilia, kwa maana kwamba ili tuje tuishi maisha ambayo ni halisi zaidi na kuepuka maisha ya michongo.